Unapoona hii maradhi ya kibri imeanza kuingia ndani ya moyo wako, unaanza kuwadharau dharau watu, unaanza kujionaona wewe ndo bora kuliko watu wote, unapenda sana kusifiwa, hutaki kuwatolea watu salamu, basi yafanye baadhi ya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, nenda ukamsomee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alikuwa kiumbe bora katika dunia hii, khairu khalqillah. Hakuna kiumbe aliyokuwa bora katika hii dunia kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini alikuwa ni mtu mutawadhi, alikuwa ni mtu mnyenyekevu, anacheka na watu, anaingiliana na watu, anawasalimia watu, anabashasha na watu, anakaa katikati ya mafukara. Mtume alikuwa akipenda sana kukaa katikati ya masakini. Hata maswahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, tunakuona kila mara unapenda kukaa katikati hawa watu walalahoi hawa. Mtume anawajibu anasema, vipi nitajua hali zao mbaya ikiwa sikusikia harufu yao mbaya? Mtume alikuwa anampa mtu mkono, Mtume haitoi hiyo mkono mpaka huyo mtu aitoe. Huyu ndo khairu khalqillah, kiumbe bora. Wewe hata ukiwa tajiri katika hii dunia, mali yote ya dunia unaye wewe, hauwezi kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe leo ukiwa ni mtu una cheo kubwa sana hapa duniani, pamoja na cheo yako ulichonacho hauwezi kuwa bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nenda ukamsomee Mtume, huyu ndio kiumbe bora. Alafu ya pili, nenda ukawasomee maswahaba ridwanullah alaihim, upate kujua hawa watu walikuwa ni watu aina gani hawa maswahaba ambaye walikuwa wanatembea katika ardhi hii wakiwa hai na wameshabashiriwa pepo. Huyu ni mtu wa peponi huyu. Mtume anasema Abu Bakar fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Talha fil janna wa Ali fil janna wa Sa'd fil janna wa Sa'id fil janna. Hawa ni watu wa peponi wanatembea katika ardhi, lakini hakuna siku wamewahi kumdharau mtu wala wakajiona kwamba bana, mimi nishaingia peponi alhamdulillah, watu wengine wote ni nyasi tu. Hawajawahi kumdharau mtu. Kwa hivyo nenda ukawasomea hawa masahaba ni watu aina gani, ndio utapata kujua wewe ni kitu gani wewe. Kisha la tatu, ukiona kibri imeanza anza kuingia kwenye kifua chako, unaanza kuwadharau watu kwa sababu labda ya rangi yako, labda ya kabila yako, labda ya cheo chako, nenda ukajisomee wewe mwenyewe asili yako ni kitu gani. Wewe ni nini wewe? Wewe ni kitu gani? Ndio Imamu Shaukani alipotafsiri aya katika surati katika ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema qutila al-insanu ma akfara min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu faaqbara. Mwenyezi Mungu anasema ameangamia binadamu, amelaaniwa binadamu kwa kukataa kufata maamrisho ya Mola wake. Mwenyezi Mungu anauliza, jamani, ni nini hasa kubwa kilichotumiwa kuumbiwa nacho huyu binadamu hata kikamfanya awe na kibri katika dunia hii, kukataa kufuata maamrisho ya Mola wake? Mwenyezi Mungu anajibu moja kwa moja, anasema huyu binadamu min nutfatin, tumemuumba kwa tone la manii. Anasema Imam Ibn Kathir, tumemuumba binadamu kwa maji machafu. Maji machafu maana yake si kwamba manii ni najis. Manii sio najis, na lau manii ingelikuwa najis, sisi sote hapa tutakuwa najis. Lakini hii manii ukiiona kwenye nguo yako au kwenye mwili wako, hata harufu yake haipendezi, utaifutilia mbali haraka haraka. Sasa Imamu Shaukani alipofika hapa min nutfatin, alitamka maneno ambayo iliandikwa kwa wino ya dhahabu, akasema fakaifa yatakabbar man kharaja min makhraji albauli marratayn, vipi mtu anafika kuwa na kibri, mtu ambaye amepitia na kutokea kwenye sehemu inayopitia mkojo mara mbili. Sisi sote hapa tulipitia na kutokea kwenye sehemu inayopitia mkojo mara mbili, sehemu ya baba alipokuwa anapachika mimba na sehemu ya mama alipokuwa anazaa. Ndio unaona tumepita mahali pachafu sana. Ndio unaona wewe binadamu unapokaa masaa 24 Bila kujimwagia maji, huogi eh? Mwili wako unaanza kutoa harufu mbaya, unaanza kunuka. Ndio mtu anajifakhiri, mimi bwana, mimi. Wewe ni nini wewe? Wewe ni manii tu. Hata kuna mmoja anamtania mwenzie, anamwambia wewe manii njoo hapa, manii njoo hapa. Anamwambia sasa matani gani ya manii tena haya? Anamwambia kwa ni urongo bwana.